Habarini na karibu tena katika channel yako ya Charles Mwanga. Ni channel ya inaitwa Tanzania Education. Asante sana kwa kukubali kuingia katika channel hii inayohusiana na mambo ya kielimu. Lakini siku ya leo nitabobea sana kudili na jambo moja ambalo wanavyuo wengi wanapitia, na sio wanavyuo tu, baadhi ya watu wanakuwa na changamoto nalo, ni swala la kompyuta. Na siku ya leo nitaelezea swala la kubadilisha Word, kubadilisha PDF kwenda kwenye Word pasipokuwa na aina yoyote ya software. Ninajua kuna watu wengi wamekuwa wanapitia changamoto, wamekuwa na Word, wamekuwa na PDF lakini wanatamani kwenda kwenye Word, alafu wakisha convert kwenye Word waweze kuedit au warudishe tena kwenye PDF waweze kutuma. Mfano ni mtu ameandika CV, ameshapeleka kwenye PDF, anatamani airudishe kwenye Word, na baada ya kurudisha kwenye Word aweze kuedit then atume. Sasa siku ya leo nitaeleza kwa ufupi. Nitachukua document ambayo iko hapa kwa kwenye hili faili. Nitachukua document kama tuchukue document hapana, nirudi nyuma kidogo. Chukue document kwenye hili faili hapa. Ngoja nitafute document ambayo ni ndogo. Mfano ni document ya polymorphism. Ukisoma hapa hivi kwenye type iko kwenye PDF file na la KB 564. It means nitakuja nita click, nita right, nita left click, alafu nita right click, nitakuja hapa open with. Nikija hapa open with, nitakuja hapa Word. Hapa kwenye Word ninaona Word imefunguka, yani maana yake Microsoft Word imefunguka. Hapa itasoma asilimia, maana yake ita convert. Hapa imeandikwa convert polymorphism PDF. Maana yake na convert polymorphism hiyo PDF kwenda kwenye Word. Hapa imeshafunguka kwenye Word. Mfano nataka nifute hapa, nataka nifute maelezo yote. Nitakuja nitayafuta, then naweza nikaedit labda hapa nikaamua kuedit chochote kile. Baada ya kuedit naweza nika save. Mfano nikaja hapa nika save, utakuja kwenye sehemu ya kusave, utakuja unaweza kuisave. Utaisave kama kawaida unavyoisave, na itasave kwenye Word. Kwa hiyo it means hutaji tena kuwa na software. Kuna watu wanatamani hata kuedit hata cheti, kuedit chochote kile ambacho unatamani kutuma, una uwezo wa kuedit pasipokuwa na software yoyote, na ni njia nyepesi sana, na ni njia ambayo unaweza kuedit mwenyewe na ukafanya kazi mwenyewe na ikakusaidia katika shughuli zako. Unaweza kana unatumiwa document ziko kwenye Word, ziko kwenye PDF, natamani kuconvert tena kwenye Word, unakuta mtu ana copy na ile structure nzima inapotea. Sasa kupotea kwa structure inasumbua tena kurudisha zile structure, unakuta muda umepita, lakini kwa njia hiyo una uwezekano wa ku convert kwa haraka na kuweza kuedit na kuweza kurudisha kwenye PDF. Kwa ombi langu, naomba uweze kusubscribe, uandike comment kwa chini, nitajibu. Lakini tutaendelea na kipindi kinachokuja ambacho kitaeleza njia gani ya kwenda advanced, njia gani nipitie, either niende advance au niende chuo, ni njia ipi nzuri ya elimu nipitie. Asante sana. Namba zangu za simu zitakuwepo hapo chini. Naitwa Charles Mwanga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge katika programu ya Computer Science. Asante sana.